Leo na kesho na kesho kutwa, halafu Sabato tutakuwa mahali hapa, kisha sisi tuondoke turudi mahali tulitoka, tuweze kupeleka injili tena mahali pengine. Kwa hivyo kama huenda kuna watu tumewaudhi, tunaomba msamaha, watusamehe, maana si kupenda kwetu tuweze kuzungumza maneno haya. Yesu anatuambia tuende tuhubiri injili, na tunapokataa kuhubiri injili ya kweli, hatiyo mizigo itakuwa kwetu. Mtumishi, hebu ninataka tuanze na kitabu cha Yeremia 33, unianzie mstari wake ni wa kwanza.
Naam.
Sio furaha yetu tuweze kusema maneno haya, lakini Yesu anatuagiza tuyaseme, maana tusipoyasema kuna taabu kubwa ambayo inakuja na itaweza kutupata sisi. Yeremia 33 mstari wake ni wa pili, inasema nini?
Inasema, Bwana alitendaye jambo hili, Bwana aliumbaye ili alithibitishe, Bwana ndilo jina lake.
Endelea. Bwana ndilo jina lake.
Asema hivi, niite nami nitakuitikia,
Nini? Anasema niite nami nitakuitikia.
nami nitakuonyesha mambo makuu magumu usiyoyajua.
Ati Mungu anasema tumuite atatuitikia na atatuonesha mambo makubwa magumu tusiyoyajua. Mstari wake ni wa 9.
Inasema, na mji huu utakuwa kwangu jina la furaha.
Nini? Hebu enda Ezekieli mtumishi. Ezekieli 33. Kitabu cha Ezekieli. Kuna fungu nataka ambayo inasema tusiposema damu inakuwa juu ya kichwa chetu sisi.
Mstari wa kwanza inasema hivi,
33:1 Ezekieli inasema
neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, sema na wana wa watu wako,
nini? Ati Mungu anasema mwanadamu, sema na wana wa watu wako.
hapo nitakapoleta upanga juu ya nchi,
Mungu anasema atakapoleta upanga juu ya nchi,
watu wa nchi hiyo wakimtwaa mtu mmoja miongoni mwao
watu wa nchi hiyo, kisha wakatua mtu mmoja miongoni mwao
na kumweka awe mlinzi wao,
na wamuweke awe mlinzi wao.
ikiwa aonapo upanga unakuja juu ya nchi hiyo,
Ati mlinzi akiona upanga unakuja juu ya nchi hiyo,
apiga tarumbeta na kuwaonya watu.
apige tarumbeta na aonye watu. Endelea mtumishi.
Basi mtu awaye yote aisikiaye sauti ya tarumbeta
Mtu awaye yote atakayesikia sauti ya tarumbeta na haonywi,
wala haonywi, upanga ukija na kumwondoa,
upanga ukija na kuondoa mtu yule.
damu yake itakuwa juu ya kichwa chake mwenyewe.
Ati tunapohubiri injili mtumishi, watu wanasikia ni upanga, isipokuonya na umesikia, ukikufa ukiwa mwenye dhambi, damu yako itakuwa juu ya kichwa chako mwenyewe.
Naam,
Endelea mtumishi.
alisikia sauti ya tarumbeta wala hakuonywa,
Na yule anasikia sauti ya tarumbeta na aonywi,
damu yake itakuwa juu yake.
damu yake itakuwa juu ya kichwa chake mwenyewe.
Lakini kama angalionywa,
Kama mtu yule angelihonywa,
angalijiokoa roho yake.
huyo mtu angejiokoa roho yake.
Basi mlinzi akiona upanga unakuja,
Mlinzi akiona upanga unakuja,
kama hapigi tarumbeta wala watu hawakuonywa,
hebu sikia mtumishi, ati tunajua maovu inakuja dunia hii na tusipige tarumbeta tukawaonya watu. Maandiko yanasema nini?
upanga ukaja ukamwondoa mtu awaye yote miongoni mwao,
Upanga ukaja kuondoa mtu awaye yote miongoni mwao,
ameondolewa huyo katika uovu wake.
ati yule mtu anaondolewa katika uovu wake.
Lakini damu yake nitaitaka mikononi mwa mlinzi huyo,
Ati damu yataitaka wapi?
mkononi mwa mlinzi huo.
Ati tusipohubiri ukweli mtumishi, watu wasole wakufe wakiwa wenye dhambi, damu yao yote itakuwa kwa mikono yetu.
Naam, Basi wewe mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi kwa nyumba ya Israeli.
Mwanadamu, Mungu anasema amemweka kuwa mlinzi kwa nyumba ya Israeli.
Basi ulisikie neno hili kinywani mwangu,
Sikia neno hili kinywani mwa Mungu,
ukawape maonyo yangu.
ukawape watu wasolio maonyo ya Mungu.
Nimwambiapo mtu mbaya, ewe mtu mbaya, hakika utakufa,
Utafanya nini? Mungu anasema anapomwambia mtu mbaya, wewe utakufa,
nawe husemi neno la kumwonya mtu huyo
na wewe mlinzi hausemi ukaambia huyu moto atakufa akiendelea kwa dhambi hii,
aiache njia yake,
haiwache njia yake mbaya,
mtu mbaya huyo atakufa katika uovu wake,
ati atakufa katika uovu wake.
lakini damu yake nitaitaka mikononi mwako.
Hebu tulia mtumishi, ndio hatari ipo tusipozungumza ukweli, kuna hatari. Hebu Isaya 58 mstari wake ni wa kwanza. Hatari ipo sisi tusipozungumza ukweli, hatari ipo kubwa sana. Kitabu ni cha Isaya 58 mstari wake ni wa kwanza. Tuangalie Mungu anasema nini. Mungu anasema watu waweze kuonywa makosa yao. Unapoona mhubiri anakuja kuwabembeleza, huyo mhubiri hana haja na kuokoa, ako na haja na pesa yenyu, ama ako na haja na kujionyesha yeye ni mzuri. Yule mhubiri anakuja. Yesu alipokuwa duniani hakubembeleza watu, aliwaambia ukweli. Yesu inafika mahali anaita watu, nyinyi kizazi cha nyoka. Yesu hakubembeleza watu, lakini utashangaa utapata wahubiri wengine wanataka kujifurahisha kwa wanadamu. Hiyo sio, hiyo itatuleta hapa, maana Mungu anasema, Mungu ni shahidi. Tumekuja kutangaza injili ya Kristo ya kweli mahali hapa, kisha sisi tutaondoka na tuende mahali pengine tukahubiri. Maana injili hii ndio habari njema ya ufalme. Watu wengi wajagundua, na ni watu wengi wanahitaji kusikia ukweli. Tunapotoka hapa tunaenda kwingine na tunazidi kueneza injili ya kweli ya Kristo. Maandiko yasema nini, mtumishi?
Isaya 58 mstari wa kwanza.
Soma.
Piga kelele usiache,
Mungu anasema tupige kelele tusiache.
paza sauti yako kama tarumbeta,
Ya kwanza tupaze sauti yetu kama tarumbeta,
wahubiri watu wangu kosa lao,
akihubiria watu wa Mungu makosa yao,
na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
nyumba ya Yakobo dhambi zao. Hebu sikia, Mungu anasema tuhubiri, tupige tarumbeta, tuhubirie watu wake makosa yao. Usipohubiriwa makosa yako, unahubiriwa nini? Utajua aje unafanya makosa? Hubiria watu wa Mungu makosa yao, sio kubembeleza injili. Najua nashangaa sana, wengi wanataka kujipendekeza kwa wanadamu badala ya kuambia watu kweli. Ule mtu akifa akiwa mwenye dhambi, hiyo dhambi Mungu anasema kama tutasema ukweli, hiyo dhambi itakuwa mikononi mwetu. Yesu akasema kabla dunia ishe kuna habari njema ya ufalme, 28:14 Mathayo, mtumishi. Na ndio ninashangaa Yesu anasema nyakati za mwisho Roho wa Mungu atafanya kazi. 24:14 kitabu cha Mathayo.
Inasema tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote
Nini? Habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote.
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote,
Hiyo habari njema itakuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Lazima habari njema ya ufalme iweze kuhubiriwa. Yoeli ni 2 mstari wake ni wa kwanza. Habari njema ya ufalme sharti iweze kuhubiriwa kwa kila kiumbe. Ndio mimi nashangaa watu wanataka kubembelezwa na Injili, watu wanataka kupakwa mafuta. Sisi hatufanyi hiyo kazi. Sisi tunakuhubiria ukweli, kisha tunawacha, Roho wa Mungu akuongoze. Maandiko yasema nini?
Pigeni tarumbeta katika Sayuni,
Mungu anasema tupige tarumbeta katika Sayuni
pigeni na kelele katika mlima wangu mtakatifu.
na tupige na kelele katika mlima wa Mungu mtakatifu.
Wenyeji wote wa nchi na watetemeke,
Wenyeji wote wa Solio na watetemeke,
kwa maana siku ya Bwana inakuja,
kwa sababu siku ya Bwana inakuja
kwa sababu inakaribia.
na inakaribia. Hebu sikia, tupige kelele sababu siku ya Bwana inakuja, na hii siku ya Bwana inakaribia. Lakini nashangaa wengi hawataki kupiga kelele, na ndio maana siku ya Bwana inakuja na wengi itawapata ghafla kama wajui. Tuinamishe vichwa tuombe. Ni asante Mwenyezi Mungu, nimesimama mbele ya wana wako kueneza ujumbe wako ambao umetutuma tuweze kueneza mahali hapa. Yesu, kama kuna tendo tumefanya kinyume chako, tunaomba msamaha. Hebu Roho wako azidi kuwa pamoja nasi, atuongoze tunapohubiri neno lako. Tupe maneno yako Kristo, ambaye unataka wakaji wa Solio waweze kuelewa naye. Saidia roho zao wasiweze kupotea kwa dhambi, wasaidie waweze kujua ukweli na kufuata yaliyo mapenzi yako. Jina lako litukuzwe Kristo. Wale ambao wanasikiza tunawaombea kuwa pamoja nao. Mapenzi yako yatimizwe, wala sio yetu. Hali ya mitambo tunaiweka mikononi mwako, hata umeme. Watumishi ambao tunashirikiana nao, zidi kuwa pamoja nao. Mapenzi yako yatimizwe, wala sio yetu, kwa maana ndio ombi letu katika jina safi la Kristo aliye Bwana mkombozi wetu. Amin. Asante sana. Siku ya leo tunaingia mada kuu, historia ya makanisa. Mbona makanisa ziko mingi? Na unapoangalia makanisa ziko mingi, na wote wanasema sisi tunaenda mbinguni. Hakuna kanisa ambayo inasema sisi tunaenda jehanamu, na hakuna kanisa ambayo inasema sisi hatuendi mbinguni. Kila kanisa inajua kwamba sisi tunaenda mbinguni, na ndio makanisa yamejaa, Wakristo wakachanganyikiwa. Hebu Mathayo 24:24, mtumishi. Wakristo wakaweza kuchanganyikiwa, wengi wameshindwa ni njia gani iliyo safi na kanisa ni ipi ambaye tunastahili kufuata. 24:24 Mathayo inasema nini?
Kwa maana watatokea makristo wa uongo
Yesu akaanza kuambia wanafunzi, jueni ya kwamba siku za mwisho makristo wa uongo watatokea duniani
na manabii wa uongo,
na manabii wa uongo wataweza kutokea duniani.
nao watatoa ishara kubwa na maajabu,
Manabii wa uongo watatoa ishara kubwa na maajabu,
wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Hebu sikia, ati siku za mwisho kutatokea na makristo wa uongo. Kwa hivyo Yesu alijua siku za mwisho Wakristo watakuwa wengi na wengi watatokea wa uongo. Mathayo 7 mstari wake ni 21. Hebu angalia maneno Kristo anazungumza na anaambia wanafunzi, jueni ya kwamba nyakati za mwisho kutatokea Wakristo wa uongo. Maandiko yasema nini?
Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia ufalme wa mbinguni,
Atakayefanya nini? Yesu akasema, ninaona watu wengi siku za mwisho wataanza kuita Bwana Bwana. Yesu anatutahadharisha, anasema sio hao wote waniambiao Bwana Bwana watakaoingia katika ufalme wa Mungu, bali ni akina nani?
bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu
Yule anayefanya mapenzi ya Mungu aliyefanya nini?
aliye mbinguni.
Endelea mtumishi.
Wengi wataniambia siku ile,
Nini? Wengi wataambia Kristo siku ile,
Bwana, Bwana, tukufanya unabii kwa jina lako,
si sisi tulifanya unabii kwa jina lako,
na kwa jina lako kutoa pepo,
kwa jina lako si tulitoa pepo,
na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
na kwa jina lako tulifanya miujiza mingi.
Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe.
Yesu atawaambia dhahiri, ati sikuwajua nyinyi.
Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Hebu sikia, Hao wanasema si tulitoa pepo, ni Wakristo. Watu wanajiita Wakristo, wanajiita kwa jina la Bwana. Yesu alipotazama duniani kuna mambo aliyaona. Hebu tuende Zaburi 14, mtumishi. Zaburi 14 mstari wake ni wa pili. Yesu alipoangalia wanadamu akaona hakuna wanadamu ambaye wanamtumainia. Yesu akasema Wakristo watakuwa waongo. Kuna uongo inaonekana, na wengi wao watajifunika kwa jina la Yesu, lakini sio Wakristo. Unajua mambo yananishangaza unapoangalia watu ambaye walifanya research wanasema 80% ya ulimwengu hii ya watu ni Wakristo, 20% ndio kuna Waislamu hapo na kuna wale ambaye hawaendangi kanisani. Sasa swali, between 80% na 20% dunia hii inafaa iwe imekamilika, maana 80% wawezi shindwa na 20% kuwageuza. Lakini jambo la kushangaza, dunia hii tunavyoongea 80% ni Wakristo, lakini wengi ni wa uongo. Maandiko yasema nini?
Zaburi 14 mstari wa pili.
Inasema
Toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu,
toka mbinguni Mungu akachungulia wanadamu,
aone kama yuko mtu mwenye akili
akaangalia aone kama yuko mtu mwenye akili anayemtafuta Mungu.
amtafutaye Mungu. Wote wamepotoka,
Watu wote wakapotoka,
wameoza wote pamoja,
wakaoza wote pamoja. Hebu sikia, Mungu anasema hakuna atendaye mema,
hakuna atendaye mema, la hata mmoja.
hati hata mmoja. Yesu anatazama, anaangalia, anaona hapana, Wakristo ni wengi, lakini maovu imejaa duniani. Ni kwa nini? Yesu akazungumza maneno haya, Yohana 14 mstari wake ni wa 6. Tunajiuliza swali, je, njia ni ipi? Kwani njia ziko ngapi? 14 mstari wake ni wa 6, Yesu anasema nini?
Inasema, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Nini? Yesu akawaambia, Yesu akasema yeye ndiyo njia na kweli na uzima.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Kama Yesu ndiyo njia, njia moja. Saizi njia ziko mingi. Saizi unapoangalia dunia hii njia zimejaa, lakini Yesu anasema yeye ndiyo njia na uzima. Watu wengi dunia hii wanatenda mambo, Wakristo ni wengi, Wakristo wamejaa dunia hii, lakini wengi ati ni waongo. Siku ya leo tunataka tugundue hao waongo ni akina nani. Unapoangalia dunia hii, Wakristo wamejaa. Tunapoangalia historia ya kanisa leo, makanisa yalitoka wapi, yalianzia wapi? Nikaambia Wakristo, unapoingia kanisani, hebu kuwa makini sana, usiende sababu watu wanaenda.
The first service was March 3rd, 2008, with an attendance of over 300,000. The attendance is now over 2 million, and they conducted the first ever mass trance on March 17, 2008. What do they teach? Who you are requires no belief. Heaven is not a location, but refers to the inner realm of consciousness.
Hawa ni Wakristo zaidi ya milioni 2.
The man on the cross is an archetypal image. He is every man and every woman. The Leader's website teaches these lessons. My mind is part of God's. I am very holy. My holiness is my salvation. My salvation comes from me. Let me remember that there is no sin. Do not make the pathetic error of, quote, clinging to the old rugged cross, unquote. The only message of the crucifixion is that you can overcome the cross. Have you heard of this church?
Hawa ni Wakristo.
Or maybe its leader?
Alafu sikia, aliulizwa huyo anaitwa Oprah, akaulizwa, wewe
Years ago, she denied Jesus is only one way.
One of the mistakes that human beings make is believing that there is only one way to live, and that we don't accept that there are diverse ways of being in the world, that there are millions of ways to be a human
unaona njia ni ngapi? Yesu anasema njia ni moja.
Then how do you please God?
being, and many ways, no, Many paths to what you call God.
Sasa huyu anasema njia si moja ambayo Yesu alisema kuna million ways ambazo tunaweza fuata na tufike mbinguni.
And her path might be something else, and when she gets there, she might call it the light. But her loving and her kindness and her generosity brings her, if it brings her to the same point that it brings you, it doesn't matter whether she called it God along the way or not.
And I guess the danger that could be in that, I mean, it sounds great on the onset, but if you really look at both sides, I think
Imepungukia hapa ama
There couldn't possibly be just one way. What about Jesus? What about Jesus?
anaulizwa njia ni ngapi? Yeye anasema njia ni mingi, unaweza fuata yenye unafuata, bora mtafika mbinguni.
Only one way. There is one way and only one way, and that is through Jesus.
There couldn't possibly be. There couldn't possibly be a million
Lakini Yesu anasema njia ni moja ambayo inafika mbinguni.
Today she has turned her millions of adoring fans over to New Age doctrine.
Hii ni dunia ambayo inazorota.
Christians are letting this into their homes and are being deceived.
So again, everyone, welcome to week number 3 of our New Earth web class. And again, I thank you. Eckhart Tolle thanks you for joining us as we bring students and seekers together to discuss our latest book club selection, Eckhart Tolle's A New. We did something last week that was unprecedented. You said it's never been done before on television, where you just sit there in silence. And I thought a lot of people responded to sense of connection from that.
Dunia hii imejaa uasi, watu wanaongea maneno
So you're going to do that again?
Yes.
wanataka kuongea.
Yes. Yes.
Okay. So you're going to lead us in silence.
Swali anaulizwa, kwani njia ziko ngapi?
You become aware that you are breathing.
Yesu anasema njia ni moja na ni lazima tufuate hiyo njia tufike mbinguni.
Air flows in and out, and you feel yourself breathing. Air flows in and out.
Lakini wengi wanasema njia ziko mingi, haijalishi.
In reading books such as Tolle's, it's really opened my eyes up to a new way of thinking, a new form of spirituality that doesn't always align with the teachings of Christianity. So my question is to you, Oprah, how have you reconciled these spiritual teachings with your Christian beliefs?
I've reconciled it because I was able to open my mind about the absolute indescribable hugeness of that which we call God.
Sikia vile anajibu.
I took God out of the box because I grew up in the Baptist church, and there were, rules and, belief systems and doctrine.
Hebu sikia maneno anasema.
And I happened to be sitting in church in my late 20s, and I was going to this church where you had to get there at, 8 o'clock in the morning, or you couldn't get a seat, and a very charismatic minister, and everybody was just, into the sermon. And this great minister was preaching about how great God was and how omniscient and omnipresent and God is everything.
Na hii ni mambo watu wanaketi chini wanafundishwa kila siku.
And then he said, and the Lord thy God is a jealous God. And I was, caught up in the rapture of that moment until he said jealous. And something struck me. And I was like, I think about 27 or 28. I was thinking, God is all, God is omnipresent, God is all, and God's also jealous. Jealous, God is jealous of me. And something about that didn't feel right in my spirit, because I believe that God is love and that God is in all things. And so that's when the search for something more than doctrine started to stir within me. And I love this quote that Eckhart has, one of my favorite quotes in chapter 1, where he says, man made God in his own image.
Wengi wanaenda hata shuleni wanafundishwa kwamba hakuna Mungu.
The eternal, the infinite, and unnameable was reduced to a mental idol that you had to believe in and worship as my God or our God.
Jesus says you are the light of the world, because you are the consciousness in which the world appears, is seen.
So you believe what happens to us at death when the body dies? You don't have a belief.
I don't give it any thought.
You don't. God, in the essence of all consciousness.
Yaani ni watu ambaye wanazikeuka sheria za Mwenyezi Mungu. Yeye anasema kuna njia mingi, aamini ya kwamba njia ni moja ambayo itamfikisha mbinguni. Anajua kwamba njia ziko mingi ambaye zitamfikisha mbinguni, lakini Yesu anasema njia ni moja. Hebu tusikie huyu naye aliulizwa njia ni ngapi, na ni mhubiri anaulizwa, hebu tuambie njia ni ngapi za kufika mbinguni?
Phoenix, Arizona, hello.
Hello, Larry. You're the best. And thank you, Joel, for your positive messages and your book. I'm wondering, though, why you sidestepped Larry's earlier question about how we get to heaven. The Bible clearly tells us that Jesus is the way, the truth, and the light, and the only way to the Father is through him. That's not really a message of condemnation, but of truth.
Yeah, I would agree with her. I believe that. That's what.
So then a Jew is not going to hell.
No, well, here's my thing, Larry, is I can't judge somebody's heart.
Well, you can't be.
You know, I don't know. Only God can look at somebody's heart. And so I don't know. To me, it's not my business to say, you know, this one is or this one isn't. I'm just saying, here's what the Bible teaches, and I want to put my faith in Christ. And I think it's wrong when we go around saying, you know, you're not going, you're not going, you're not going, because it's not exactly my way. I'm not going to be their God.
But you believe your way.
I believe my way. I believe my way with all my heart, but,
Haya.
For someone who doesn't share it is wrong, isn't it?
well, yeah. Well, I don't know if I look at it like that.
Ati anasema anaamini kwa njia yake.
I would present my way, but I'm just going to let God be the judge of that. I mean, I don't know. I don't know.
So you make no judgment on anyone.
Mambo mengine ni ya ajabu. Anasema kwamba aliambiwa Yesu anasema yeye ndio njia na uzima milele. Yeye anasema mimi naamini kwa njia yangu. Na ndio makanisa mengi kila mtu ametoka akasema hata mimi ndaenda mbinguni, naamini kwa njia yangu. Kwani imani ziko ngapi, mtumishi? Wa Efeso 4 mstari wake ndio 4. Imani ni ngapi? Hii ni mbinguni, na unapoangalia kila kanisa ikiweko inasema sisi tunaenda mbinguni. Ukiangalia Wapentekoste wanasema tunaenda mbinguni, Wakatoliki wanapoweka wanasema sisi tunaenda mbinguni, Living Faith inasema sisi tunaenda mbinguni, ukiangalia Orthodox inasema tunaenda mbinguni, Anglican wanasema tunaenda mbinguni, Seventh Day wanasema tunaenda mbinguni. Makanisa zote unapoingia wote wanasema tunaenda mbinguni. Kwani mbingu imechanganyika kiasi gani? Maandiko yanasema nini, mtumishi?
Mwili mmoja na roho moja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu, Bwana mmoja, imani moja,
Mwili ni mmoja na roho ni moja, la wito wenu. Bwana ni mmoja. Tunafaa tuwe na imani moja,
ubatizo mmoja,
ubatizo ni mmoja.
Mungu mmoja naye ni Baba wa wote.
Kama Mungu ni mmoja, kwa nini Wakristo hatuwezi kuwa kitu kimoja na tukaongea lugha moja? Mungu ni mmoja, kila mwingine anaweka mimi niko na imani yangu. Hauwezi kuwa na imani yako. Waefeso 2 mstari wake ni 8. Hata nina imani yangu, wewe una imani yako. Hakuna mtu ako na imani yake. Imani ni moja. Na huyu Mungu tunamuomba, Mungu ni mmoja. Waefeso 2 mstari wake ni 8 inasema nini?
Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani,
Tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani,
ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu,
kwamba hii haikutokana na nafsi zetu.
ni kipawa cha Mungu.
Ati imani ni kipawa cha nani? Sio sisi tunajipatia.
Mungu.
Mtu anasema oh, Mungu ni mmoja, ndio ni mmoja, lakini kuna watu pia wanasema Mungu ni mmoja na si Mungu wanaabudu. Yakobo 2 mstari wake ni wa 19. Kitabu cha Yakobo 2 mstari wake ni wa 19 inasema nini? Hebu angalia, hata shetani anajua Mungu ni mmoja, sio wewe peke yako. Yakobo 2 mstari wake ni wa 19.
Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja,
Ati wewe unaamini Mungu ni mmoja, uko sawa kabisa.
watenda vema. Mashetani nao waamini na kutetemeka.
Pia mashetani wanaamini Mungu ni mmoja na wanatetemeka. Tofauti yako wewe na mshetani ni gani? Mashetani wanaamini Mungu ni mmoja na wanatetemeka. Sisi wote tunasema Mungu ni mmoja. Kama mbinguni inaweza kuwa hivi, nashangaa ni mbingu gani tunaenda. Katika ulimwengu wote madhehebu yamekuwa yakiongezeka baada ya Kristo kupaa. Hii madhehebu mingi haikuwa wakati Kristo alikuwa. Kufikia mwaka wa 1800 kulikuwa na madhehebu 500 peke yake. Hii ni historia ya makanisa. Kufikia mwaka wa 2001 madhehebu yaliongezeka kutoka 500 mpaka 33,000. Roman Catholic ilikuwa 242, Orthodox wakakuwa 718, Anglican 168, Protestant 9,000, Independent 22,000, Marginal 1,600. Makanisa kuongezeka. Miaka 7 baadaye, mwaka wa 2008, madhehebu yaliongezeka kutoka 33,000 mpaka 39,000. Haya ni madhehebu yanaongezeka. Unajua kuongezeka kwa dhehebu si ati umeamuka ukafungua leo, hapana. Unapotaka kufungua kanisa ni lazima serikali ijue una register. Lazima wajue unataka kuweka kanisa, unaenda una register. Sasa hii ni rekodi ambaye makanisa imekuwa ikiongezeka, sio branches. Na ukiweka branches sijui ni milioni ngapi. Makanisa yakaanza kuongezeka kutoka mwaka 2008 mpaka sasa, madhehebu yaliongezeka kutoka 39,000 mpaka 43,000. Inadhaniwa kuwa kufikia mwaka wa 2025 madhehebu yataongezeka hadi 55,000. Inaongezeka tu, nashindwa ni nini wanatafuta. Katika taifa letu la Kenya kufikia mwaka wa 2900 madhehebu yaliongezeka kutoka 1260 Kenya peke yake. Hiyo ni madhehebu yaliyoongezeka. Kufikia sasa madhehebu yameongezeka hadi 4,000 hapa Kenya. Haya madhehebu yalianzishwa na nani? Swali. Je, haya madhehebu yanaongezeka ni Mungu alianzisha ama ni nani? Tuangalie dhehebu la kwanza. Watu wanauliza kanisa ya kwanza ni gani? Dhehebu la kwanza lilianzishwa na Mungu mwenyewe katika bustani ya Edeni. Mwanzo 2, mtumishi. Mwanzo 2 mstari wake ni wa kwanza. Lilianzishwa na Mungu mwenyewe katika bustani ya Edeni tarehe 7 mwezi wa kwanza mwaka wa kwanza, Adamu na Hawa wakiwa wahudumu wa kwanza. Maandiko yasema nini?
Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
Endelea.
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, Akastarehe siku ya saba.
Na kufanya nini? Mungu akaacha kazi yake aliyoifanya akastarehe siku ya saba. Hebu sikia, dhehebu ya kwanza inaanzishwa na Mungu, Adamu na Hawa wakiwa washiriki wa kwanza. Tukajifundisha siku ya saba ni gani? Kanisa la ibada ya siku ya jua, yani Sunday, likaanzishwa mnamo tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka wa 321 na Constantino Max akishirikiana na Sylvester pale Roma. Ndio ilianzia pale, sio ya kwanza. Ilianza mwaka wa 7 siku ya 7 mwezi wa 3 tarehe 321. Kanisa hili lilijulikana kama Roman Catholic, lilianzishwa na viongozi waliokuwa katika utawala wa Rumi, Roman Empire. Hawa viongozi ambao waliharibu mambo ya Kristo sana. Ilipofika mwaka wa 588, Siddhartha Gautama Buddha akabuni kanisa la Wabudha pale India. Wabudha yani Buddhism, mwaka wa 889. Wakasema hata wawachi nyuma. Ilipofika mwaka wa 622, Muhammad akaanzisha kanisa, akaanzisha dini ya Uislamu. Si ati Uislamu ilikuwa ya kwanza, ilianza mwaka wa 622. Tunapoendelea mwaka wa 1528 AD, Eastern Orthodox ikaanzishwa huko Istanbul, Uturuki. Orthodox ikaanzia pale. Mnamo wa mwaka 1517 AD, kanisa la Lutheran likaanzishwa na wafuasi wa Martin Luther huko Ujerumani. Ilipofika mwaka wa 1534, King Henry wa Uingereza akaanzisha kanisa la Anglican, na lilipofika Kenya likaitwa Church of the Province of Kenya, CPK, na ilipofika mwaka wa 2000 likarudishiwa jina lake. Wanaenda wanabadilisha. Mwaka 1560 AD John Knox akaanzisha kanisa la Presbyterian PCEA. Mwaka 1581 George Brown akaanzisha kanisa la Congregational. Mnamo mwaka 1612 Thomas Campbell akaanzisha kanisa la Baptism. Mnamo mwaka 1652 AD George Fox akaanzisha kanisa la Marafiki, yani Friends Church. Mnamo mwaka 1702 John Wesley akaanzisha kanisa la Mipango, yani Methodist, wa Methodist. Mnamo mwaka 1825 Jonathan M na Charles Chancell wakaanzisha Unitarianism. Mwaka 1827 AD Joseph Smith Jr. akaanzisha kanisa la Mormon. Mnamo mwaka wa 1881 JN Darby akabuni kanisa la Brethren Philemon. Mnamo mwaka 1842 Edward Irving akabuni New Apostolic Church. Mnamo mwaka 1843 Thomas Solanas akabuni kanisa la Uhuru, yani Free Church. Mnamo mwaka 1866 Mary Eddy Baker akaanzisha kanisa la Christian Science. Mnamo mwaka 1872 Charles Taze Russell akabuni Jehovah's Witness. Mnamo mwaka 1879 William Booth akabuni kanisa la Salvation Army. Unapoangalia makanisa haya, Jehovah Witness wanasema watu wataenda mbinguni. Unapoangalia William Booth alikuwa mwanajeshi, alipostaafu kwa wanajeshi akaanzisha kanisa ya Salvation Army. Wakitembea kwa njia utaona amevaa mavazi meupe, unadhania ni Navy, ni askari wa maji, alafu wana march kwa njia. Alipoanza akasema, wacha nianzishe kanisa ya maaskari wa mbinguni, hivyo ndo wanajiita. Mnamo mwaka 1902 African Inland Church ikaanzishwa AIC. Mnamo mwaka 1914 AD Assembly of God ikaanzishwa AG. Mnamo mwaka, hebu ngoja, mnamo mwaka wa baada ya Waafrika kuona wazungu wanaanzisha makanisa, nao wakaona wasiwache nyuma. Waafrika wakasema pia sisi hatuachi nyuma. Prophet Kinyanjui mnamo mwaka 1923, Prophet Kinyanjui akabuni kwa kanisa la Mokorino. Mokorino ni swali naulizwa mtumishi.
Korino.
Mokorino ni kuna
Korino.
hawa ndio unaona mtumishi wanaanguka sana, alafu wengi wanasema ni roho. Na unapoangalia kanisa hii wameweka utamaduni zaidi, sio mambo ya Kristo. Hebu tusome mafungu mawili mtumishi. Unajua watu wa Mungu ni kusaidiwa, wengi wanaenda lakini hawajui. Mwaka 1929 Prophet Kinyanjui akabuni kanisa la Mokorino. Hebu tusome kitabu ni cha Methali. Methali ni 1 mstari wake ni wa 9. Hawa ndio unaona wanafunga mpaka kilemba. Wanafunga. Hebu kabla Methali mtumishi, twende Wakorintho wa kwanza.
Naam.
Wakorintho wa kwanza 11 mstari wake ni wa 6. Na wengi wanaamini kwa hiyo kilemba ama kitambaa ndio utakatifu iko. Ukiona wasichana wa hii dini ameambiwa asiweze kutoa kitambaa, anaambiwa hiyo ndio utakatifu iko. Hebu tuulize Mungu kilemba ni nini? Hebu tuanze na hiyo kwanza. Wakorintho ni wa kwanza 11 mstari wake ni wa 6, inasema nini?
Mwana mwanamke asipofunikwa
Ati mwanamke asipofunikwa kichwa.
na akatwe nywele,
Mwanamke, yani kuna vitu mbili unaambiwa, usipofunika hii kichwa yako, kata nywele,
Au ikiwa ni aibu mwanamke kukatwa nywele
Kama ni aibu kukatwa nywele, afanye nini?
au kunyolewa, afunikwe.
Endelea mtumishi.
Kwa maana kweli haipasi mwanaume kufunikwa kichwa,
Ati haimpasi mwanaume kufunikwa kichwa,
kwa sababu yeye ni mfano na utukufu wa Mungu.
lakini utapata hao wanafunika nini mtumishi? Kwani kilemba inamaanisha nini? Methali 1 mstari wake ni wa 9. Tusaidie watu wa Mungu. Na wengine wanavaa kanzu, wanasema kwa hiyo mavazi ati ndio utakatifu iko pale. Sio hivyo. Hizo ni traditional za watu wameleta kwa dini. Maandiko yanasema nini?
Kwa maana hayo yatakuwa kilemba cha neema.
Ati hebu anza mstari wake ni wa 8.
Mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako,
Nini? Ati Mungu anasema sikiliza mafundisho ya baba yako
wala usiache sheria ya mama yako,
na usiwache sheria ya mama yako.
kwa maana hayo yatakuwa kilemba cha neema kichwani pako.
Nini? Kwa hivyo sheria inakuwa kilemba cha nini?
Cha neema kichwani.
Si kuvaa. Mtumishi, Mungu anasema wafue.
Naam.
21:26 kitabu cha Ezekieli. Wengi wanaenda lakini hawajui, lakini Mungu anapenda watu wake. Ezekieli 21:26 inasema ni Ezekieli ama ni ngapi mtumishi? Yeremia ama Ezekieli 21, kivue kilemba, fungu gani mtumishi? Imepotea. 21 ni 21 hapa. Hebu angalia hiyo fungu, lazima tuisome. Mungu anataka watu wake wajue ukweli na waweze kufuata ukweli. Mtumishi, Ezekieli 21:26 unasoma wapi?
Naam. Ezekieli 21
26
mstari wake ni wa 26.
inasema
Bwana Mungu asema hivi,
ati Bwana Mungu asema hivi,
kiondoe kilemba,
ati kiondoe nini?
kilemba.
Haya, okay. Kwa hivyo hatufai kuvaa, lakini wengi wanasema ati hiyo ni nini? Ndio utakatifu yao. Mnamo mwaka wa 1933 William Marion Branham akabuni Branham Church. Makanisa yanabuniwa. Mnamo mwaka 1945 kanisa la ukweli, wanajiita kanisa la ukweli, yani True Church, likaanzishwa. Mnamo mwaka 1950 Elijah Masinde akaanzisha kanisa la Musambwa. Hapa ndio utaona Waluya wako kwa barabara na manduramu, wanatembea kutoka hapa mpaka Village 1 na warudi na drum wanapiga hiyo kanisa ndini ya Msambwa, wanaanguka pia nao wanasema wana roho. Tutafundisha roho ni nini kesho. Tunafundisha kanisa la Mungu siku ya Friday tunafundisha roho, manabii wa uongo. Watu wanasema ati kanisa SDA ina roho. Ndakwambia roho ni nini. Usidhanie roho ni hii kuanguka chini, ndakwambia kuanguka ni nini, naangusha watu chini, ambaye watu wengi hawajajua. Mnamo mwaka 1952 Papa John Ondeto akabuni Legio Maria. Hawa ndio ubatizo yao, wanang'olewa meno, meno tatu chini, meno tatu juu, sita, umebatizwa. Yaani Yesu hapa amesema ung'olewe meno, lakini hiyo na jinsi wamevaa wana lozari, yani yao na Katolika hakuna tofauti. Mnamo mwaka 1953 Damascus Shakaina akabuni Full Gospel. Mnamo mwaka 1955 Mzee Jomo Kenyatta akaanzisha kanisa la African Independent Pentecostal Church of Africa, AIPCA. Ukienda hapo Kikuyu peke yake ndio iko hapo ndani. Hebu Yesu anatuambia nini? 28:19. Unajua unapoenda kanisani unapata watu wanaongea Kikuyu peke yake. Tutafundisha hiyo mambo pia. Mungu hataki. 28:19.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mboke na nani? Yesu anatutuma ulimwenguni mote. Sasa ukienda ulimwenguni mote na Kikuyu peke yako, nani atakusikia? Si wewe injili yako ni wa Kikuyu peke yake. Woi! Ati hiyo sio injili ya Yesu. Ati Kikuyu peke yake. Sasa hapa hata wako Nairobi mtumishi. Lakini ukiingia pale, kuna rafiki yangu alinialika, watu wanaruka. Gosone gososo eyo goso e gososo e re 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 re. Na mimi niko hapo ni Mluya. Sasa naruka na sijui naruka nini. Yesu anasema watu waende ulimwenguni mote. Lakini hii ikaanzishwa sababu ni Kenyatta alianzisha watu wa oh, baba wetu oi oi. Watu wafuate injili. Kuanzia mwaka wa 1900, kuna kitu nimeruka hapo? Hapana. Kuanzia mwaka wa 1960 mpaka 1969 yakabuniwa makanisa ya roho, watu wanaoomba kwa lugha mbalimbali na kujiangusha chini. Raba baba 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 kaya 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 fanta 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 Coca Cola Coca Cola chai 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 mkate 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 kijiko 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 kijiko. Ati ni roho na lugha mbalimbali. Tutawafundisha roho ni nini, na kama hao watu wanasema ati hizo ni lugha za malaika, wewe malaika hakuongea lugha za ajabu hivi. Miongoni mwao wanaonena kwa lugha ndio hao wa kwanza: Evangelical, Jerusalem Nineveh, Charismatic Movement, Gospel Outreach, Deliverance Church, yeah. Bethany, Apostolic Faith, Restoration, Evangelical Mission, Overcoming Faith, New Testament. Hizi ni makanisa zote. Yeah? Glory Church, Maranatha, Pefa, Crisco, Christian Miracle, Shalom Ministry. Hao wote wananena kwa lugha. Church of Zion, African Deliverance Church, ADC. Wananena kwa lugha. Church of God in Christ, Church of God, Mountain Assembly, Church of God of Prophecy. Na hakuna unabii wako nayo. United Gospel Tabernacle, Revival Center International, Pentecostal Mission, Pentecostal World Conference, Jesus Army. Yeah, haya ni majina. Ministry of His Glory, Association of Vineyard Church, Calvary Chapel, Charismatic Episcopal Church. Hey. Kuna yenye nimeruka hapo. City Harvest Church, Faith Christian Fellowship International, Jerusalem Acres, True Jesus Church. Hiyo ni True Jesus Church. Bible Christian Mission, Biblia wasomangi. Wakianza kuruka unauliza pastor, Bible iko wapi? Hajui. Destiny Church, New Life Fellowship, Kimbagusi Church, Aladura, Martoma Church. African Brotherhood Church ABC likaanzishwa huko Mitaboni wilaya Machakos. Mwaka 1977 Arthur Gitonga akabuni kanisa la Redeemed Gospel. Mwaka 1880 Christ Ambassador ikaanzishwa. Mwaka 1981 Winners Chapel ikabuniwa na David Oyedepo chini ya Living Faith Ministry. Kuanzia tarehe 25 mwezi wa 7 Mwaka 1982 Jane Rock Lee akabuni Mangmin. Ukienda Nairobi, hawa Mangmin wanakujanga na basi kila kijiji, wanachukua watu, we ingia tu, ingia, ukienda unapewa 500. Unaenda kanisani unapewa 500 na unarudishwa. Watoto wengi wameenda wakarudi wako wenda wazimu, wamepagawa na mapepo sana. Na watu wanasema tu ni kanisa, Mungu ni mmoja, Mungu ni Mungu, tunaomba. Nani alikudanganya? Kutoka mwaka 1983 mpaka mwaka 1988 makanisa mengi yakaanzishwa, miongoni mwao ni Bible Pattern Church, Prophetic Church, Roho Msalaba, hiyo ni ya Waluya, Elimu Church, Church of Miracle, Ghost Revival Center, Church of Nazareth, Christ Brotherhood Church, Bible Believer Church, hey, Bible Believer, PAG, KAG, Joy Celebration Center ikabuniwa Githurai, Nairobi. Hiyo ilitoka Githurai. Rainbow Care kabuni kanisa la Christ for All Nation mwaka 1989. SK Muia akabuni Eden Faith huko Banana Hill. Haya ni makanisa yanabuniwa. Christ Ambassador ikaanzishwa na Christ Oyakhilome huko Nigeria. Synagogue Church of All Nation ikabuniwa na Temitope B. Joshua mnamo mwaka 1990 AD. Pius Muiru akabuni Maximum Miracle Center. Kuna nuru. Wakorintho, mtumishi, tuone kama nuru inaweza kuwa gizani. Ati kuna nuru gizani. Wakorintho ni wa pili 6 mstari wake ni wa 14.
Msifungwe nira pamoja na wasioamini,
Mungu anasema tusifungwe nira pamoja na wasioamini
kama jinsi isivyo sawasawa.
kama jinsi isivyo sawasawa.
Maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi?
Pana urafiki gani kati ya haki na uasi?
Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza?
Nini? Pana shirika gani kati ya nuru na nini? Lakini hapa kuna nuru. Haya, Jeya akaanzisha Airport Worship Center huko Kitale. Muthee akaanzisha Prayer Cave huko Kiambu. Praising Fellowship Prayer Team, God's House All NK, Jesus Celebration Center ikabuniwa na Wilfred Lai. Tulimuona siku ya tulikuwa tunafundisha Sabato. Neno Evangelism ikabuniwa na Ng'ang'a. Jesus Christ the Cornerstone ikabuniwa na watu wawili huko Narok, kisha wakakosana na mmoja akaanzisha Jesus Christ the Foundation of Life. Unajua hapa utapata mandugu wameanza kanisa moja, mtumishi, alafu wanakosana, nimekuacha, nimekuacha.
Naam.
Kama ni Evangelical anafungua yake anaweka jina ingine. Unasikia Evangelical Faith Church. Sasa ile alikuwa haina faith. Na hivyo ndo watu wanafanya makanisa siku hizi. Margaret Wanjiru akajiita Reverend, jina ya Mungu, akabuni kanisa la Nairobi Miracle Center chini ya Jesus is Alive Ministry, Fire Celebration Center, Holy Ghost Fellowship, Prophetic Gospel Faith, Furaha Church, Mungiki, Huruma kwa wote. Hata Mungiki ilikuwa kanisa. Mwaka wa 2001 Maimaingi ikabuniwa, School of Fire, Kamjeshi la vijana, Golgotha Church, Household of God Church ikabuniwa na Christ Okoti ambaye aligombea urais wa Nigeria miaka ya 2003 na 2007 na 2011 akashindwa. Halafu hawa ndio wafuasi wake. Waliposhindwa, wengi wa washiriki wake ni wacheza filamu wa Nollywood. Ndio maana unasikia Nigeria ikianza ama ikiisha ati in God we trust. Lakini hii ni uchawi mkubwa sana. Hii ni uchawi. Nashangaa Wachawi kama hawa wanafundisha Wakristo nini? Wachawi kama ati mtu anaweka hii filamu anasema iko na moral, ati inatufundisha. Na unapoangalia historia ya hao watu wote, Noli ni jina ya Nigeria, Wood ni muti ilikuwa inatumiwa na waganga. Hiyo wood, kuna muti inatumiwa na waganga, sasa ikaitwa Nollywood. Hawa watu wote they are devil worshippers. Alafu umeweka tunataka ikusaidie nani? Mkristo anang'ang'ana, alafu ukiangalia TV unaambiwa must watch. Biblia hakuna must watch, lakini hii unaona mpaka saa 8 ya usiku. Neno la Mungu huwezi soma mpaka hiyo masaa. Na ndio watu wanapenda hizi filamu sana, mtumishi, na ni hatari sana kwa Wakristo. Ni lazima tujue kukataa mambo kama haya, maana hawa ndio wana act. Tunasikia ati mtu akikufa akufi, ati mama alikufa, sasa watoto wake wanateseka, anatokea watoto wake. Sasa watu wameamini watu hawakufi, watu wanaamini watu wako hai. Hebu kitabu cha Mathayo, kuna kitu Yesu alisema. Mathayo 22:30. Hawa ndio wanafundisha uongo, mafundisho ya shetani. Hawa ndio unasikia ati lazima urevenge. Kwa Mungu asemi watu wa revenge. Hawa wanafundisha wasichana wetu siku hizi wanaanza mambo ya mapenzi mapema kabla ya miaka yao, sababu aliona kwa TV. Inasema nini?
Kwa maana katika kiama hawaoi wala hawaolewi,
Katika kiama waowi wala waolewi,
bali huwa kama malaika mbinguni.
Endelea mtumishi.
Tena kwa habari ya kiama ya watu, Hamjalisoma neno lililonenwa na Mungu
Nini? Hamjasoma neno lililonenwa na Mungu nini?
akisema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu Na Mungu wa Isaka Na Mungu wa Yakobo.
Na nani? Na nani? Endelea.
Mungu si Mungu wa wafu,
Mungu si Mungu wa wafu,
bali walio hai.
Lakini hao wanaona ati ameteseka, sasa anakuja. We, mafundisho ya ajabu ya uongo. Bishop Waome akaanzisha helicopter ministry baada ya kuimba kuna dawa, kuna dawa. Kidogo akaanza kuadvertise beer. Huyo ni Mkristo. Alafu makanisa ingine ikabuniwa, Adventist Church of Promise, Creation Seventh Day Adventist Church, Seventh Day Adventist Reform Movement. Haya ni mpango ya shetani, mtumishi.
Naam.
Wakati shetani alijua kanisa yake ni moja na inaenda siku ya Sabato ambayo ni Jumamosi, akaona wacha aingize vitu kama hizi. Wengine wanatoka kwa Adventista, na nikwambie kwa nini wanatoka. Wengi wanatoka sababu ya sadaka. Unajua Uadventista ni kanisa iko na mipango. Hakuna pasta ashiki sadaka. Pasta analipwa mwisho wa mwezi, yeye na pesa husikani na. Lakini kuna wale waliingia wakaanza, hii pesa yote inaenda conference, ati nini, wafungue yao wapatange sadaka kwa mkono. Wakatoka wakaanzisha, wanaabudu siku ya Sabato ndiyo, lakini wana mafundisho yao tofauti. Ndio unapoamini unaanza kufuata Seventh Day Adventist, utapata siku mingi unaanza ai na ni nini, mbona hii iko, mbona hii iko? Hapana, ya Mungu ni moja. Seventh Day Adventist Church. Na kesho nitakuonesha ilianzia wapi, maana iko kwa Biblia, Ufunuo 12. Tunapoendelea, Branches Davidian, Church of the Great God, Living Church of God, Philadelphia Church of God, Assembly of Yahweh, New Life Fellowship, Church of Blessed Hope. Unapoangalia Roho Israel, Ebenezer, Zion, Sayuni, Bethel, Imeyomwana. Hey. Tumishi, swali inaulizwa, Je, Yesu amegawanyika? Makanisa ni mengi. Swali inaulizwa, kama haya yote tumeyataja, wote wanasema sisi tunaenda mbinguni. Kama wote wametajwa wanaenda mbinguni, swali inaulizwa, kwani Yesu amebadilika? Hebu Wakorintho ni wa kwanza, mtumishi. Wakorintho ni wa kwanza, Wakorintho ni wa kwanza 1 mstari wake ni wa 10, inasema nini?
Inasema, basi ndugu, nawasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo
Nini? Paulo pia naye alianza kuona maneno haya, anasema na wasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo
kwamba nyote mnene mamoja,
ati nyote mnene pamoja,
wala pasiwe kwenu faraka,
pasiwe kwenyu faraka,
bali muhitimu katika nia moja na shauri moja.
Muhitimu katika nia moja na nini?
Na shauri moja.
Endelea mtumishi.
Kwa maana ndugu zangu, nimearifiwa habari zenu na wale walio wa nyumba mwa Kleo,
Ya nani? Paulo akasema nimearifiwa habari ya Wakristo na wale walio nyumbani mwa Kleo, nini?
ya kwamba iko fitina kwenu.
Ati anasema alisikia kuna fitina kwa Wakristo.
Basi maana yangu ni hii, ya kwamba kila mtu wa kwenu husema, mimi ni wa Paulo,
Nini? Gani? Kusema Ati mwingine anasema mimi ni wa Pentecostal, ati mimi ni wa Redeemed, ati mimi ni wa Full Gospel, ati mimi ni wa Seventh Day.
na mimi ni wa Apolo, na mimi ni wa Kefa, na mimi ni wa Kristo. Je, Kristo amegawanyika?
Swali Paulo anauliza, huyu Yesu amegawanyika?
Je, Paulo alisulubiwa kwa ajili yenu?
Swali, Paulo alisulubiwa kwa ajili yenu?
Au je, mlibatizwa kwa jina la Paulo?
Ama mlibatizwa kwa jina la Paulo? Hebu sikia, Paulo anauliza swali. Yesu amegawanyika. Yesu akiteremuka saa hii ama Paulo akifufuliwa saa hizi, aangalie Wakristo anashtuka. Atashtuka. Hakuacha hivi, lakini saa hii kila mtu na yake, kila mtu na yake, watu wanasema tunaenda mbinguni. Hebu wimbo ulio bora mtumishi. Wimbo ulio bora 8 mstari wake ni wa 6 ama ni 6:8. Songs of Song. Wengine wanatumianga hiyo Biblia vibaya, wanasema ni ya mapenzi. Hiyo ni Yesu anazungumza na kanisa lake. Wimbo ulio bora, wako malikia 60, masuria 80, wanawali wasiohesabika. Ni 6:8 ama 8:6?
6:8 inasema wako malkia 60,
Nini? Yesu akaangalia akasema, dunia hii kuna malikia 60. Malikia wanawake wanasimamia kanisa kwa Biblia. Soma.
na masuria 80, na wanawali wasiohesabika.
Na masuria 80, Na kuna wanawali wasiohesabika.
Huwa wangu,
Yesu anasema kanisa lake, mkamilifu wake, kanisa ya Mungu ni moja peke yake duniani,
mkamilifu wangu, ni mmoja tu, mtoto wa pekee wa mamaye, ndiye kipenzi chake aliyemzaa.
mtoto wa pekee wa mamaye, Hebu sikia, ati kanisa la Mungu ni ngapi? Moja. Mtu asikudanganye makanisa. Yesu hakuja kuchukua makanisa. Yesu anakuja kuchukua kanisa. Paulo akiamshwa saa hii aangalie, anashtuka. Hawa ni Wakristo, hawaelewani. Unaona, wengine wanabishana. Kwanza Nairobi kuna mambo ya ajabu sana. Unapata hii ni kanisa, hii kiwanja iko na kanisa 10. Hapa ni kanisa, pale kuna kanisa, pale kuna kanisa, hapo chini ni kanisa, na pale ni kanisa, hapo ni kanisa, zote 10. Alafu sasa mwenye nguvu mpishe. Ukiwa na mitambo ambayo ina nguvu sana, sasa wewe ndio utasikika kushinda wengine. Hivyo ndio makanisa inawekwa. Mungu anauliza, kwani Yesu amegawanyika? Matendo ya Mitume, mtumishi. Matendo ya Mitume 20 mstari wake ni wa 28. Hebu angalia, makanisa ni mengi, lakini ya Yesu ni moja. Ndio maana Yesu anasema mimi ndio njia na uzima wa milele. Mwingine anataka aende kwa Yesu na anafuata kona, hawezi. Maandiko yanasema nini?
Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake,
Kwa nini? Ati nyinyi mjitunze na lile kundi nalo ambaye Roho Mtakatifu amewaweka kuwa waangalizi ndani yake,
mpate kulilisha kanisa lake Mungu
mulishe kanisa lake Mungu, si makanisa yake Mungu, kanisa moja
alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
Yesu amenunua kanisa lake kwa damu yake mwenyewe.
Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu,
Paulo akasema najua baada ya kuondoka kwake
mbwa mwitu wakali wataingia kwenu,
mbwa mwitu wakali wataingia kwenyu,
wasilihurumie kundi.
wasihurumie hata hawa watu.
Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu,
Katika nyinyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu,
wawavute hao wanafunzi,
wawafute wanafunzi hao,
wawandame wao.
Hebu sikia, Paulo anasema anajua akiondoka. Mitume akasema tunajua sisi tukitoka umbwa mwitu wakali watakuja. Na ndio anatutahadharisha tuweze kuwa makini. Kanisa ni mingi, lakini ya Yesu ni moja, sababu imani ni moja. Yesu anakuja kuchukua mke wake mmoja, sio wake. Kitabu cha Timotheo mtumishi, waraka wa kwanza wa pili wa Timotheo 4 mstari wake ni wa 8. Waraka wa Timotheo wa pili 4 mstari wake ni wa 8. Inasema nini?
Baada ya hayo nimewekewa taji.
Unasema mstari wa 8.
Timotheo wa pili.
Timotheo wa pili wa kwanza inasema nini? Wa kwanza ile mstari wake ni wa 8. Kuna fungu nataka pale. Hebu angalia, ati hii ni mbinguni, hii ni makanisa imepanga mbinguni. Hebu angalia hiyo mbinguni itakuwa imechanganyika sana. Yesu anakujia kanisa lake moja, sio makanisa. Inasema nini? Timotheo wa kwanza 4 mstari wake ni wa 8.
Inasema, kwa maana kujizoea kupata nguvu za mwili kwafaa kidogo, lakini utauwa hufaa kwa mambo yote.
Ati utauwa unafaa kwa nini?
Kwa mambo yote.
Rudi wa pili ile mstari wake ni wa 3. Hiyo fungu haiwezi potea hapo. Na hii mambo yote, hii mchanganyiko yote ilitoka huku Roma, ambayo mwanamke kahaba aliweza kuleta uongo na watu wakafuata. Watu wakaacha kufuata ukweli wa Kristo, watu wakafuata uongo. Na ndio wengi wamechanganyikiwa. Unasikia mtu anakuambia siku ni siku, haijalishi mimi naenda siku. Utasema siku ni siku, lakini ukianzisha kanisa utaweka Sunday. Hakuna ati utasema Friday, au wa siku siku inaangukanga sana. Inasema nini?
Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima,
Ati watu inafika wakati watakataa mafundisho yenye uzima,
ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe.
Watu watafuata nia zao wenyewe.
Watajipatia walimu makundi makundi,
Watu watajipatia walimu makundi makundi,
kwa kuwa wana masikio ya utafiti,
wako na masikio ya utafiti.
Nao watajiepusha wasikie yaliyo kweli,
Ati inafika wakati watu wakajiepusha wasisikie yaliyo kweli,
na kuzigeukia hadithi za uongo.
Na wageukia hadithi za nini?
Uongo.
Watu wamegeukia hadithi za uongo badala ya kumfuata Yesu. Watu wakageukia hadithi za uongo. Watu wako mpaka na kiburi cha uzima. Timotheo ni Timotheo, waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wake ni wa 15. Hebu angalia, kanisa ni mbili peke yake, mwanamke kahaba na mwanamke safi, ambaye tutaangalia siku ya kesho.
Mwanamke kahaba ameharibu mambo mengi dunia. Mwanamke kahaba amepotosha Wakristo. Ndio maana Yesu anasema kutatokea makristo wa uongo. Timotheo wa kwanza 2 mstari wake wa 15 anasema nini?
Waraka ni wa kwanza wa Timotheo.
Ni wa Yohana ama Timotheo? Ulikuwa wapi mtumishi? Waraka wa kwanza wa Yohana ni 2:15. Msipende dunia wala mambo yaliyomo duniani.
Inasema msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia.
Nini? Mungu anasema tusipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia.
Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake.
Hakuna Ukipenda huyu mwanamke kahaba, kupenda Mungu hakumo ndani yako. Endelea.
Maana kila kilichomo duniani,
Zile vitu ziko duniani,
yaani tamaa ya mwili, na tamaa ya macho, na kiburi cha uzima.
tamaa ya mwili, tamaa ya macho, Watu wako na kiburi cha uzima wa milele,
havitokani na Baba, vyatokana na dunia.
bali Kiburi cha uzima. Waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wake wa kwanza. Kiburi cha uzima havitokani na Baba. Yesu akatuambia tuwe waangalizi, tusiamini kila roho, bali tusijaribu. Hata sisi hapa hatusemi muamini Seventh Day, bali jaribuni.
Inasema
Fanya test yako.
Wapenzi, Msiamini kila roho, zijaribuni.
Nini? Bali Mungu anasema tusiamini kila roho, bali tusijaribu.
Bali zijaribuni zile roho kwamba zimetokana na Mungu.
kama Ati tujaribu roho kama zimetokana na Mungu,
kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Jihadharini, manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Katika hili mwajua roho wa Mungu.
Ati katika hili mnajua roho wa nani?
Kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu.
Ni nini? Hebu sikia, ati mjaribu kila roho. Hata sisi tunapoongea hapa, usiamini kila kitu. Nafungua Biblia, anza kusoma. Usiamini kila kitu. Yale tunasema hapa, kaa chini, anza kutafuta. Walikuwa wanasema ukweli. Jaribu kila roho. Si umesikia watu wamekuja, watu wanabarikiwa, watu wanapokea miujiza, umeamini ukaenda kanisani. Hiyo si tabia wa Kristo. Tulia, jaribu, pima, ni ukweli hao watu wanasema. Kaa chini, enda uulize maswali. Kama kuna mchungaji, enda muulize, we nilisikia wakisema ati Sabato ni Saturday si Sunday, unasema aje? Usikie atakuambia nini. Akianza oh, unajua oh, ati oh, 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 wachana na oh. Fungu ni gani nasema? Jaribu kila roho kwa maandiko. Lakini wengi hawajaribu, ndio maana watu wengi wanaangamia na wengi wanapotoshwa na kupotea. Mungu anahitaji tuweze kujaribu kila roho. Tusiamini kila roho. Makanisa ni mawili. Ikisema mawili, unaona sasa kuna mamilioni na mamilioni ya makanisa, lakini system ni mbili peke yake. Kuna kanisa safi ya Mwenyezi Mungu na kanisa chafu inaitwa kahaba. Imeacha sheria za Mungu. System hiyo yote wanaofuata Ufunuo 17. Kesho tunaangalia Ufunuo 12. Unajua Mungu ni mwema na anahitaji tuzidi kujua ukweli. Na kesho tutakapoingia Ufunuo 12, Mungu aweze kutujalia na Mungu aweze kutuongoza ili ya kwamba yale mapenzi ya Kristo tuweze kuyafuata, tusiweze kufuata wanadamu. Watu wengi wanapotea sababu wametegemea wanadamu. Yeremia 17 mstari wake ni wa 5, mtumishi. Yeremia 17 mstari wake ni wa 5. Mungu anatutahadharisha tuweze kumfuata yeye, tusifuate wanadamu. Mbinguni Yesu anasema yeye ndio njia na uzima wa milele.
Yeremia 17 mstari wake ni wa 5 inasema nini?
Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu,
Nini? Yule mtu anamtegemea mwanadamu, mtu anasema
afanyaye mwanadamu kuwa kinga yake,
anayefanya ati pasta alisema anafanya mwanadamu kuwa kinga yake.
na moyoni mwake amemwacha Bwana.
Watu wanafuata watu, wanakataa kufuata Mungu. Moyoni mwao wamemwacha nani?
Bwana.
Na ni hatari kumwacha Bwana. 14:6 Yesu anasema nini? Yohana. Kisha tuombe. Yohana 14 mstari wake ni wa 6.
Inasema, akawaambia, Yesu akawaambia,
Nini? Yesu akaambia wanafunzi na nini?
mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Na ati Yesu ni njia na kweli na nini?
Na uzima.
Lakini watu wanafuata Yesu kama njia na uzima, wamekataa Yesu kama kweli. Yesu anasema yeye ndio njia na kweli na uzima. Wangapi wanataka kutembea kwa njia ya Kristo? Njia ya kweli ya Mwenyezi Mungu. Wanasema sisi tunataka kutembea kwa njia ya kweli ya Kristo. Kwa ishara ya mkono, tusimame tuombe. Wale wanasema sisi tunataka kufuata Yesu na tunataka tufuate njia ya kweli ya Kristo. Mafundisho hii tumeweza kuirekodi mahali hapa, hata hii ya leo tumeirekodi hapo, na kuna vitabu pia ziko pale ambazo ziko na mafundisho yote. Kwa hivyo ukitaka mafundisho tunapeana bure, kitabu ndio inauzwa, lakini haya mafundisho ambayo tumerekodi, ukiwa na flash ama memory card unaweza wekewa, ni bure, ulipishwi. Uende kwa nyumba, weka, anza kusikiza, anza kufungua Biblia, anza kufuata taratibu. Mungu anatupenda na hataki tupotee. Siku ya leo Mungu ametujalia. Unajijua moyoni mwako. Huwa naambia watu kila mtu anajijua. Kama unatenda haki, Mungu anakujua jinsi zaidi vile sisi tunakujua. Sisi tunakuona tu hapa, lakini Mungu anakujua zaidi. Kwa wale ambaye wanakata kauli bado wanasumbuliwa, tufuate ukweli, tuache. Mungu pia anawaangalia. Mungu pia anawaangalia. Na wale ambao wanasema kwamba sisi tumesikia ukweli na tunataka kufuata ukweli, sijui kama kuna hata mmoja hapa ambaye anasema tunataka kufuata ukweli kwa sababu tumeweza kusikia ukweli na tufuate kanisa la Mungu. Kuna mtu kama yule? Kwa ishara mkono tuombe pamoja. Amesema kwamba nimekuwa nikisikiza ukweli na siku ya leo ninaamua kufuata Kristo, si kufuata wanadamu. Sisi tuko hapa leo na kesho na Friday, siku ya Sabato tunamaliza mkutano, usiku hatutakuwa mahali hapa na turudi tuende injili mahali pengine. Kuna mtu kama huyu anasema kwamba nimekuwa nikisikiza injili, tusikufungie nje, na unaamua kwamba unataka kufuata ukweli. Kuna mtu kama huyo kwa mkutano? Tuweze kuomba pamoja na yeye. Najua watu wa Solio ni waoga, wanaogopa kujitokeza. Sijui kama wataambiwa wewe ule alienda, waambie pastor, pastor akupeleki mbinguni. Ni ukweli itakuokoa, si mwanadamu anaweza kuokoa. Hata si tulikuwa tunashiriki ibada siku ya Jumapili, wakati tulisikia ujumbe tulifanya uamuzi. Kuna mtu kama ule anataka kufanya uamuzi kama huo? Kunaye? Tusimufungie nje. Kama hakuna, Mungu anawajua zaidi. Tukimaliza na umeogopa kujitokeza, njoo zungumza na sisi mahali hapa. Kuna wale wamekuwa wakikuja baada ya kumaliza, wanakuja tunazungumza nao, tumewajua na tunazidi kuwaandaa. Siku ya Sabato tutakuwa nao mahali hapa washiriki ibada pamoja na Kristo. Tuombe. Uhimidiwe Kristo, mfalme wa mbingu na nchi. Ni asante kwa vile umeweza kuwa pamoja nasi siku hii ya leo. Umetuongoza kwa neno lako takatifu. Zaidi ya yote umekuwa ukitufunulia ukweli tulipoanza mafundisho yetu ya siku ya leo. Umezidi kuongoza kila mmoja, waandaaji washukuru jina lako Bwana.
Nilikupa miaka
Zidi kunena pamoja na kila mmoja, mafundisho ukweli,
yangu
Endelea kumsindikiza basi kabla sadaka ifike, uweze kumwandaa waweze kumwelekeza.
Nimekunyima ni wewe, umenipa nini?
Na binti yako lakini mwisho wa siku yetu, kwa maana ni mwinjilisti rafiki yetu na safi rafiki wa Baba Mungu
Nimekunyima ni wewe, umenipa nini?
Mungu aweze kuwabariki sana.
Nipe siku zako udumu angani, na taabu yako uingie rahani. Nafsi, nafsi